Marhaba. Lakini mwalimu ni kule shule. Huku usiniite shikamoo mwalimu. Vipi?
Fresh.
Vipi ehe? Mbona umeniweka muda wote huo?
Sasa lakini mwalimu, unajua kumdanganya mama kuja jioni huku tuition ya usiku ni shida.
Lakini kakuelewa eh?
Eh, kanielewa ndo maana nipo hapa.
Basi karibu.
Asante, lakini si ushaniona.
Ah, karibu sasa. Si unaingia ndani. Njoo bwana. Karibu bwana.
Siku nyingine.
Ah, karibu bwana.
Yule mwalimu si unamkumbuka siku ile kaniambia nibaki shuleni?
Namkumbuka.
Kitu alichoniambia sasa. Nakwambia, hey, nakupenda, sijui nini, nataka mapenzi, sijui nini. Sasa nikamkatalia. Ndio sababu ya kunichukia mpaka na leo.
Ehe. Mpaka na leo nakuchukia.
Wewe uone kunitapatapa darasani ya kuishi sijui nini na nini.
Haiwezi kuwa hivyo bana.
Marhaba, jambo. Ah, kaeni chini. Mbona unapenda kunisema sema, unapenda kusengenya sana eh? Unaona vizuri nikusengenya? Njoo hapa. Kuja hapa mara moja.
Mwalimu, lakini tunazungumza mambo ya shule.
Mambo ya shule, ina maana unafikiri mimi nilikuwa sikusikia? Lete mkono. Nitakupiga kibao kitikisha tunaanza mwanzo. Ole wako uje urudie tena. Sawa? Kakae kule. Tulijifunza historia ya lugha. Si mnakumbuka vizuri? Ndio mwalimu. Hivi kama mnakumbuka nilielezea jinsi Kiswahili kilivyokuwa enzi za Ujerumani na enzi za Waarabu. Mnakumbuka vizuri? Nani anaweza akanitajia kwamba ni vitu gani vilisababisha Kiswahili kukua enzi za Ujerumani?
Kuna dini, biashara.
Napenda unielezee kabisa. Unapotaja dini, unaielezea dini kwa sababu gani? Elezea kivipi, zilisaidia vipi kukua? Shika mwalimu. Shikeni ya kwenu kama ni nzuri. Pita huku. Piga magoti hapa. Sasa hizi ndio shule. Hii shule kajenga baba yenu. Nani kawaambia mchelewe mpaka saa hizi? Au ina maana hii shule ni ya kwenu kabisa eh? Ehe. Endelea.
Najua kwamba wafanyakazi walikuwa wamekuja kutoka hiyo sehemu walikuwa wanaongea lugha zao, kwa hiyo wakaamua kuweka lugha ya Kiswahili iwe lugha ya kati. Hiyo ilichangia kwa kiasi kikubwa sana kuenea kwa lugha ya Kiswahili nchi pwani ya Afrika Mashariki.
Asante, mpigeni makofi. Ingia. Marhaba, jambo. Wewe kwa nini umechelewa mpaka saa hizi?
Nilienda tuition usiku nikachelewa kurudi.
Ukachelewa kurudi eh? Umeanza tabia yako eh? Sasa wewe nakuchemshia. Sasa kakae, adhabu yako nakuchemshia. Wewe kakae, adhabu yako nakuchemshia. Haya, mzozo wa nini? Nadhani muda utakuwa umetutupa mkono. Ila kitu kimoja mjitambue kwamba mnajua kabisa kijijini kwetu hapa tuna uhaba wa maji. Na walimu wasiwasi tunateseka sana kwa sababu muda mwingi sana tunakuwa tuko shuleni. Hivyo basi jana kuna watu ambao waliniletea maji na leo jipangeni mjichague nani ambaye ataniletea maji leo shule kwangu kule. Mmenielewa? Sawa, natoka.
Kwani Fransa kapeleka hata huyo hapa?
Mimi yule mwalimu anavyonichukia, mimi hata siendi. Labda
angeenda huyu.
Ah, basi wewe nenda.
Ameshampelekea mara kwanza.
Aende kwa mwalimu
Wewe ndio zamu yako, maana
Basi mimi nitaenda. Basi mimi nitaenda tu, maana mwalimu wangu ama Hodi. Hodi.
Nani?
Mwanafunzi na bora mwagiza maji. Shikamoo.
Na, karibu.
Asante.
Pita na maji.
Nilikuwa naomba chombo kingine kwa nataka kubadilisha maji.
Kiko huko, pita kachukue huko. Ingia huko.
Mbona mwalimu huko chumbani?
Wewe ingia, ndondo ziko huko.
Mwalimu, kini chumba cha kulala, ungenipa tu ndoo.
Mimi ndio nimekuruhusu, ndoo ziko hapo nyuma, nyuma ya mlango hapa. Ingia, mimi ndio nimekuruhusu.
Lakini mwalimu usingepeleka hata mwenyewe.
Ah bwana, nimekuruhusu ingia.
Niache mwalimu, niache, mimi sitaki bana, niache.
Kwani hujawahi wewe?
Ah, mwalimu, mimi sitaki bana. Niache mwalimu, mwalimu niache.
Mbona siku hizi mwalimu simuoni? Nini shida?
Mbona nashangaa siku ya pili leo hajaja shule.
Hata tatizo mwenzetu.
Hata sikumcheki na yeye
Oya, nini shida? Mbona hivyo leo?
Tumbo linaniuma.
Nini shida?
Umekuwa mpole, sielewi chanzo ni nini?
Amna.
Shida. Mbona hivyo jamani, jitahidi basi. Usifanye hivyo bwana. Jitahidi. Jitahidi jamani.
Twende.
Jitahidi jamani.
Anaumwa nini?
Tumbo.
Tumbo?
Mbona miguu imevimba?
Amna, niko salama madam.
Alafu mbona unatapika? Wewe utakuwa na mimba kweli?
Mimba? Amna bana, mimi sina mimba, mimi sina mimba.
Twende hospitali ukapime.
Nakumbuka siku ile kabla mwalimu ananitaka. Yeye mkawa mnabisha. Sasa matokeo yake ndio haya.
Lakini huyo atakuwa amejipeleka mwenyewe.
Hakuna, yule mwalimu ndio alivyo.
Mbona mnashangaa shangaa mara mnashikana shikana? Kaeni chini.
Samahani. Ndio Mwalimu Salama.
Mwalimu Salama? Ndio mimi.
Mwalimu Salama.
Ndio.
Mimi ni afisa wa polisi.
Afisa wa polisi?
Kutoka kitengo cha upelelezi. Unashutumiwa kutembea na mtoto wa shule.
Just niliwaambia. Na ni kweli.